Amesikia kuna Pastor Frank yuko Vingunguti pale.
Apostle.
Apostle, kuna muujiza huku. Huyu hapa. Akasikia kuna Pastor Evans, yeye yupo eneo la Tegeta kila Jumatano kuanzia saa 12 jioni.
Yumo.
Huyu hapa anahama. Yaani hakuna msimamo kabisa katika dini.
I said, samahani, nimeona akina mama wako vizuri sana kwenye hili hapa. Maana akina mama wa kiroho, akina mama ndio wako mbele zaidi. Sasa akishahamasika ni rahisi kumshawishi hata mwenzie, njoo tuone na kukaribisha uje uabudu na sisi, si ndio?
Sawa sawa. Hata sibishi.
I see. Bwana, mimi nimekwenda sehemu moja hivi.
Sibishi.
Alikuwa amempeleka wife. Tumehama kanisa ambapo tunaendaga, tukaenda huko nikasema unajua, anakuambia happy wife happy life. Sometimes bidi umfuate tu umridhishe kwa mara moja.
Ukakubali. Evans Mpepo.
Mara moja.
Haijalishi.
Tukaenda, hii ni true story, tukaenda pale. Alafu ni nyumbani kwa mtu lakini backstage, unajua?
Background.
Kwa tuko kwenye kama kibaraza, nikamwambia kweli kila kanisa ilianza na nani?
Eti backstage.
Ilianza mdogo mdogo. Haya, tukakaa pale, tukasikiza maneno fulani amazing nini, kafika stage sasa ya watu wamehamasika, tumeimba nyimbo na kadhalika. Sasa ile kushika mkono, kushika kichwa mtu ili kama ni pepo utoke. Bwana, nimekaa mimi hapa, ni mimi mtu wa nne kwenye mstari. Kuna mtu
Ukatolewa pepo.
Ngoja basi.
ngoja kwanza, mbona unaona unaruka? Na wewe mpepo ni kwenye story.
Kama chura.
Mtu wa kwanza ameshikwa kaanguka T.
Akatolewa mapepo eh?
Mimi mtu wa nne. Mtu wa pili kashikwa kichwa T. Mtu wa tatu kashikwa T, nikasema zamu yangu inakuja.
Ehe.
Zamu yangu inakuja, nikasubiri. Kaja huyo apostle kaniangalia macho kwa macho, akavuka. Akaenda upande mwingine, nikasema
Ah. Babra alitolewa pepo.
Amna.
Wapi?
Kweli?
Au alikuwa amepangwa.
Wapi? Hii design kama kupangwa hii.
Wewe mbona huu sio familia?
Ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho, lakini nishafanya wajibu wangu. Nimeenda kusikiliza lakini kwa kweli.
Mpepo. Julie Michaels hapa. Issues. Good morning.